Nimerudi tena wapenzi watazamaji, nikiwa na kanda kuhusiana Kisumu, kuhusiana na kaunti ya Kisumu. Sauti ziliweza kuanikiza hewani katika kaunti ya Kisumu zikiimba Ruto must go, zikimkaribisha Raila Odinga nyumbani ili kugombea kiti cha uraisi katika uchaguzi wa mwaka 2027 baada ya Raila Odinga kufeli kunyakua kiti cha uwenyekiti wa Muungano wa Afrika katika kura ama kwenye kura ambazo ziliweza kuandaliwa upande wa Ethiopia mnamo siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2025. Wananchi hawa wa Kisumu wanasema kwamba wamefurahia, hata hawakuwa wanataka Raila Odinga aweze kushinda kile kiti cha African Union. Wanasema kwamba hawakuwa wanaamini kwamba William Ruto alikuwa ana support Raila Odinga akiwa amejitolea.
Ni Esbon Onyango Abonyo. Mimi pia ni mtu wa Kisumu hapa. Mimi nasema ya kwamba Raila arudi tu nyumbani. Raila ni Kenyan president. Arudi. Raila hawezi wacha Ruto auwe watu hapa. Raila kuje 2027 akuwe kwa ballot, ni president wa hapa, sio wa nje. Kenya iko na shida, hakuna chakula, vijana hawana kazi, na anaenda nje kufanya nini? Sisi kama watu wa Kisumu, we are very happy because Raila is coming home. Arudi nyumbani. Raila warua kidala.
Mimi Kenya, mimi kwa majina naitwa Oginga the Beast. Mimi kama mimi Oginga the Beast huwa nina furaha sana. Kwa sababu nini? Kama Raila angechukua kiti cha AU, sisi wa Kenya tungeuzwa. Sasa baba, tumeshukuru wewe hujapata kiti cha AU. Kwa sababu nini? Tutakutaka. Rudi Kenya baba. Without you Kenya cannot be called Kenya. And without you in the ballot coming election 2027 baba, no election. Nataka nikwambie.
Mimi naomba Raila arudi nyumbani. Raila arudi nyumbani. Brokers is dead. Azimio irudi.
Haya. Heri. Wacha sasa. Haya, tusikize.
Kama umeweza kusikiliza hiyo kanda kwa undani, wapenzi watazamaji, kuna mambo matatu ama mambo mawili ambayo nimeweza kuyasikia kutoka hapo. Jambo la kwanza, those people from Kisumu, they are recognizing Raila Odinga as the president. Kumaanisha wamekwisha jitolea kwamba 2027 watamlazimisha Raila Odinga kuweza kugombea kiti cha urais. And trust me, ladies and gentlemen, kama President Ruto hataenda kumumegea Raila Odinga kitu kidogo, don't be astonished kuona Raila Odinga 2027 akigombea kiti cha urais. Raila Odinga yuko kwenye biashara, let me tell you. Odinga atapewa pesa kidogo kwa sababu kuna wale ambao wana benefit. Kuna wale ambao wanasikia kwamba yani wanahisi waweza kuona mzee akiuliza kiti kila wakati kila wakati ili waweze kubenefit, kwa sababu kuna baadhi ya wanasiasa ambao hawawezi wakashinda viti bila ya Raila Odinga kuwapigia kampeni. Raila Odinga yuko kwenye biashara and that is the reason as to why hajawahi achilia chama cha ODM. Kwa sababu gani? Kuna wale ambao wanaenda wanapewa tikiti, wanaenda wanapea Raila Odinga kitu kidogo. Raila Odinga anatoka Nairobi anaenda kwenye constituency zao anawapigia kampeni kwa kusema kwamba tuondoe madoadoa. Unanielewa wapenzi watazamaji?
So Raila Odinga, William Ruto asipomchunga vizuri, asipommegea kitu kidogo, utapata kwamba Raila Odinga atakuwa debeni, jinsi ambavyo hao vijana wameweza kusema. Namba 2, kuna kitu ambacho nimesikia vijana hao wakisema na ninakubaliana na wao. Vijana hao wamesema kwamba Kenya iko na shida, Kenya hakuna kazi, Kenya kuna mauaji ya kiholela, haswa wale ambao wanapingana na serikali. Kwa hivyo wanahisi kwamba Raila Odinga aweze kurudi, aondoke ndani ya serikali, aanze kutetea maslahi ya Wakenya. Lakini ladies and gentlemen, tukiachana na hayo, sisi kama taifa la Kenya, kusema ukweli, tumepoteza kiasi kikubwa cha pesa, kitita cha pesa cha mlipa ushuru ambacho kiliweza kutumika kuweza kuhakikisha kwamba kampeni za African Union, kampeni za uwenyekiti wa muungano wa Afrika zinafanyika. Niliweza kuona Raila Odinga akitembea karibu na wale watu ambao walikuwa wanatembea na yeye zaidi ya 10, akina Makau Mutua, watu wengi sana, secretariat yake Raila Odinga ambayo walikuwa wanatembea naye Afrika mzima kuweza kupiga kampeni. Vile vile tulikuwa tunaona William Ruto akitoka nchini Kenya akienda kupigia Raila Odinga kampeni. If at all ilikuwa inajulikana kwamba Raila Odinga hawezi akashinda, mbona tuliweza kutumia kiasi kikubwa cha pesa hivi? Yaani William Ruto alikuwa willing kutumia pesa nyingi za mlipa ushuru zaidi ya bilioni kuhakikisha kwamba kampeni zinafanyika ili mradi kumfukuza Raila Odinga kutoka kwa taifa letu la Kenya, asije akamletea jam katika kiti cha urais mwaka 2027. Because William Ruto do understand that ameweza kupoteza umaarufu kwa ground. Kwa hivyo alikuwa anatafuta mbinu ya kuweza kumuondoa Raila Odinga kutoka kwa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kitu ambacho tunaomba Beatrice Nyakang'o, anaitwa Beatrice Nyakang'o, huyu control of budget, tunamuomba Margaret, not Beatrice, Margaret Nyakang'o, tunamuomba aweze kufanya a financial audit, tuambiwe ni kiasi kipi ambacho kiliweza kutumika kufacilitate hii mikutano ama hizi kampeni za African Union. Kwa sababu angalia, mtu kama mgombea kutoka Djibouti nilikuwa namuona anatembea na watu wawili watatu kuelekea kupiga kampeni. Hata kipindi ambapo kura zilikuwa zinapigwa upande wa African Union, nilimuona mgombea wa Djibouti akiwa na mke wake peke yake pamoja na watu wawili hivi kutoka Djibouti, ndio walifika upande wa Djibouti. Lakini kutoka Kenya, wale ambao walienda kusubiria Raila Odinga aweze kushinda, tulikuwa na watu wengi zaidi ya 1000. Tulikuwa na MCAs, wabunge zaidi ya 100, kulikuwa na magovernors, kulikuwa na masenators, akina Kasmuel McOure wote walikuwa pale. Rais Ruto aliweza kwenda na kikosi kikubwa cha wale ambao wanafanya kazi kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Those are wastage of public funds. Na nielewa wapenzi watazamaji, ni kiasi kipi ambacho waliweza kukitumia pale? Hilo ndilo swali ambalo tunauliza Margaret Nyakang'o aweze kufanya hisabati hiyo. Namba 2, ukiweza kuangalia baada ya Raila Odinga kushindwa, vijana hawa wameweza kumwagiza Raila Odinga aweze kurudi nchini Kenya, aweze kugombea kiti cha urais na watampea. Now, this one inaonyesha mwamko mpya wa Kenya kuanzia sasa hivi kuelekea mbele. Na kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, Ruto yuko na two choices. Choice number 1 It's either aweze kumpea Raila Odinga nusu ya serikali. Kama kuna kuteua makatibu wa serikali, makatibu wa serikali wanagawana na Raila Odinga. Kama ni 10, 5 5. Kama ni uteuzi wa maafisa wa kitengo cha usalama kwenye serikali, kama ni 50, Raila anapewa 25, serikali inachukua 25, ili waweze kuandikishana chini. Kwa sababu nimeweza kuona Peter Kaluma, mbunge wa Homa Bay, akisema hivi kwamba kuanzia sasa hivi kuelekea mbele anaomba Raila Odinga akimbie mbio sana waweze kuandikishana na Rais William Ruto mkataba wa makubaliano. Because Peter Kaluma aliweza kusema hivi, Prime Minister Raila Odinga of the ODM party should formalize a coalition with President William Ruto ASAP. Yaani wanamuomba aweze kufanya hilo haraka sana. So Ruto sasa hivi yuko na only two choices. Choice number one, aweze kukubali kumpea Raila Odinga nusu ya serikali, aongoze taifa la Kenya kwa amani. Number two, kama anataka aweze kuongoza taifa la Kenya kuanzia sasa hivi mpaka 2022, yani mpaka 2027, akiwa anapitia na wakati mgumu, amweke Raila Odinga nje ya serikali. Nina imani umeweza kuyapata yale ambayo nimekueleza. Hayo ndiyo maoni ya wananchi, haswa baada ya Raila Odinga kuweza kupoteza kiti cha African Union. See you in the next video. Continue subscribing. God bless you. Asanteni sana.